Umeuliza swali zuri sana kaka. Sisi katika imani yetu, kwanza hakuna nabii yoyote ambao kwamba ni wa kuishi milele, hata mmoja katika imani yetu. Vile ambavyo Ibrahimu aliishi akaondoka, Musa akaishi akaondoka, wala watu wake hawakupotea baada yao, kwa sababu waliwaachia mafundisho. Sisi Muhammad ametuachia mafundisho sallallahu alaihi wasallam kuanzia karne ya 10, karne ya 7 mpaka leo karne ya 21 tuko na hiyo Qur'an. Muhammad sallallahu alaihi wasallam mafundisho aliyotuachia ndio mpaka leo sisi tunaisoma. Hii Qur'ani moja ambayo aliiacha yeye aliyoteremshiwa ndio inasomwa hapa Turkana, inasomwa Nairobi, inasomwa Mombasa, inasomwa Kenya, inasomwa Amerika, inasomwa Canada. Hii moja, hatuna version nyingi, si kila siku inabadilishwa. Leo Old Testament, New Testament, Union Version, AIV, hakuna. Sisi tumeachiwa hiyo kitabu na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena yeye mwenyewe kabla ya kuondoka alituambia, taraktu fikum ithnaini, nimewaachia vitu viwili. Hizi vitu viwili, ma intamasaktum bihi lan tadhillu, hamtapotea. Kwa hivyo Muhammad hajatuachia mtu, hakuna mtu anatuchunga na fimbo, mpe Tumeachiwa kitabu cha Mungu, maneno ya Mungu na mafundisho ya manabii, ndio tunafuata, si hatufuati mtu.
Anayo.
Ninaomba nisomewe Yohana 14:16.
Asante. Huyo ndo Muhammad alikuwa anatabiriwa na Yesu. Leo nionyeshe mafundisho. Unajua, by the way, mwalimu ametoa challenge akasema atolewe andiko Yesu ameingia kanisani. Na huyu unajua challenge yake ni ngumu kwa sababu amesema akipata maana yake atakuwa Mkristo. Na mimi nawacha challenge moja. Leo ni siku ya kwanza, bado siku mbili. Hii challenge mwenye ataleta nitakuwa Mkristo na nitampatia simu yangu. Hii simu napeana. Unitolee neno Ukristo kwa Biblia, the word Christianity. Maneno ya Biblia haijui Ukristo, Ukristo, Christianity. Hakuna. Ukipata tu hiyo, hii simu ni yako. Wallahi billahi, sidanganyi. Mwenye atatoa Ukristo. Ukristo ni chama ya wazungu waliokuja nao kutawala wa Afrika. Biblia haijui. Na mtu atakayenitolea mimi nitampatia simu bure na nitakuwa Mkristo. Soma.
UKRI.
Ya Ukristo, yani dini, religion ya Christianity, si Kristo. Kristo maana yake ni mti wa mafuta au nabii. Kila jua Yesu ni nabii, lakini neno Ukristo ni wazungu tu ndio walitunga wakaletea Waafrika, na wakati walikuja kuwatawala waliwanyang'anya shamba. Soma hiyo twende,
Anasema 14:16 inasema, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
maliza vitu. Atafanya nini? Asante, kweli kabisa, ndio hiyo eh.
Anasema nimalizia 17, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa inasema haumuoni wala haumtambui, bali nyinyi mnamtambua,
Maliza 17. Ndiye Roho wa kweli. Umefanya nini? Ehe, safi. Kweli kabisa, sisi tunamtambua anakaa kwetu kweli.
maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Mpe
Anayo.
swali.
Mimi nimekupatia andiko la Wakristo kuthibitishiwa ya kwamba tulipewa Roho msaidizi. Mimi ngoja, ninaomba unipe andiko katika Kurani ya kwamba Muhammad anaenda anawaachia mtu fulani, kusema ya kwamba mnaambiwa maandiko. Wakati Musa alipokufa ama wakati alipoona kwamba hatafikisha wana wa Israeli Kanaani, akawaachia Yoshua msaidizi wake.
Ibrahimu aliwaachia nani? Ibrahimu aliachia
Sasa Yesu Kristo akatuachia sisi Roho Mtakatifu ambaye wewe hauwezi ukamwona kwa macho unayetazama nayo.
huu Roho Mtakatifu.
Ngoja ndugu yangu, tukaachiwa Roho Mtakatifu ambaye ako ndani mwangu nami niko ndani mwake, niko ndani mwa Yesu na Roho Mtakatifu ako ndani mwangu.
Wewe unamuona ako ndani yako, wewe uko ndani yake. Eh? Mpe, mpe kwanza.
Ngoja na mimi naomba tu swali moja, tuheshimiane, usiende kwa mambo mengine.
Haya,
Wanifungulie Qurani ama Biblia ambayo inasema ya kwamba Muhammad akakufa na akawaachia, kama ni Yusufu ama kama ni Abdalla ni sawa.
mpe. Qurani sura ya 5 aya yake 15. Yaani wewe ulikuwa unataka hivyo, kumbe si ungeniambia kitambo. Huyu Roho wa Kristo hamna habari yake hata kidogo, na nitakuonyesha. Wala hiyo andiko haizungumzii roho. Roho alikuwa hata kabla ya Yesu. Anasemaje Yesu anamtabiri? Yesu alikuwa, Roho alikuwa hata kabla Yesu hajazaliwa na Mariamu. Roho ndo alikuja kuleta habari ya Maria, kuzaliwa Yesu kwa Mariamu, akaambiwa utapata uwezo mtoto kwa uwezo wa Roho, alafu tena useme Roho ndo anatabiriwa. Sasa unawachanganya watu. Twende 5:15 nimuonyeshe kwanza.
Naam, 5:15 kitabu Al-Quran Al-Karim.
Safi.
Enyi watu wa kitabu,
Enyi watu wa kitabu, hii
amekusheni kufikia mtume wetu
amekwisha kufikieni mtume wa Mwenyezi Mungu.
anayekudhihirishieni mengi mliokuwa mkiyaficha
Huyu wafichi anakuwekea wazi ile vitu ambavyo mlikuwa mnaficha ficha huko. Twende katika kitabu, yale mnawaficha yote itawekwa wazi leo.
katika kitabu, na husamehe mengi.
Na yeye anasamehe mengi, si mtu wa vita, si mtu wa ukorofi, si ushabiki, ni mafundisho. Twende.
Bila shaka imekwisha kufikieni nuru
Bila shaka sisi Waislamu tuna nuru imesha kutufikia, umwangaza na nini
kutoka kwa Mwenyezi Mungu
kutoka kwa Mwenyezi Mungu na nini,
na kitabu kinachobainisha kila jambo.
kila kitu. Hii inabainisha kila kitu. Twende 16:7 Yohana. Sasa nimuonyeshe huyo roho wa kweli ni nani. Unajua umeshazoea kusomewa tatu. Tulia Joshua, umesema unaenda kufanya research na mwalimu amekuacha.
Naam,
Siwezi leo, hiyo baa yako ni baa kesho. Wewe mwenyewe umekataa mimi ukasema naenda kufanya research. Soma hiyo na ambayo time imeisha, tunaenda kuswali hata.
16:7 inasema hivi,
Na kesho itabidi tuweke mapema. Naona Turkana wana maswali mazuri tena wanakuja mapema. Kesho na waahidi tutaweka mapema. Na hiyo mwenye ataleta hiyo jibu achukue simu yangu. Please, twende. Twende baba.
inasema lakini mimi nawaambia iliyo kweli,
Yesu anawaambia iliyo ya kweli.
na asikize pasta,
Wewe hata na simu, sikize andiko.
lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yafaa nyinyi mimi niondoke,
Lakini mimi yafaa mimi. Yesu anasema mimi nafaa niende, sifai kukaa hapa mimi, twende.
kwa maana mimi nisipoondoka
Kwa sababu Yesu asipoenda zake,
huyo msaidizi hatakuja kwenu,
huyo msaidizi ambao unasema ni Roho hatakuja kwenu, na unasema ako ndani yako, twende.
bali mimi nikienda zangu
Bali pia Yesu anasema mimi nikienda zangu
nitampeleka kwenu,
atampeleka kwetu, atatuelezea habari zake. Anaanza kumpeleka, anasemaje?
naye kisha kuja
Naye akisha kuja huyo
huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi
kwa habari kwanza, akija huyo atawahakikishia ulimwengu habari ya dhambi na haki na hukumu.
na haki na hukumu.
Huyo anafanya haki, anazuia dhambi na anafanya hukumu. Roho tangu lini ikazuia ikafanya hukumu? Roho tangu lini ikatangaza haki? Roho tangu lini ikakataza watu madhambi? Hakuna. Twende
Inarudia, inazidi kusema kwa habari ya dhambi,
kwa habari ya dhambi.
kwa sababu hawaniamini mimi.
Yesu alikuwa haaminiki kwa sababu habari ya dhambi, kuna yule ambaye anakuja mwenyewe ni kidume, akikataza watu dhambi, watu wanakatazika. Yesu alikuwa anakataza watu na watu wanafanya. Twende baba.
Inazidi kusema na kwa habari ya haki,
Na kwa habari ya haki, kwa sababu mimi,
kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba,
yeye anaenda zake Yesu, twende,
wala hamtaniona tena.
wala hamtamuona tena. Maliza baba.
Kwa habari ya hukumu,
Kwa habari ya hukumu sasa,
kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu, kwa sababu yule mkuu
kwa sababu nini? Nani? Sasa hapa hivi niko na swali moja utanijibu. Yule mkuu
wa ulimwengu huu
wa ulimwengu huu
amekwisha kuhukumiwa.
aniambie kama yeye anaamini Roho alikuwa ni mkuu kuliko Yesu kwa ulimwengu huu. Mpe.
Anayo
Roho alikuwa mkuu kuliko Yesu?
Mungu wako katika utatu.
Sijauliza kwa Mungu. Wacha kunijibu kitu sijakuuliza. Nikuuliza nyanya nijibu nyanya, acha kuweza kitunguu. Yes, Roho ni mkuu kuliko Yesu.
Tumeuliza swali, wote watoshana?
Rudia, mpe 11. Sikia hawa watoshani, huwa anasema kuna mkuu, wewe unataka kusema wanatoshana?
sikia,
Rudia.
kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu,
Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu, wewe utasemaje huyo ako sawa? Yule mkuu wa ulimwengu amekwisha.
tena Yesu ndio anamtabiri,
Tena Yesu ndo anasema huyo ni mkuu. Wewe
sababu yule mkuu wa ulimwengu kuhukumiwa.
amefanya nini? Naona hizo maiki zimetulia, hata tuweke betri alafu tutakuja tukiwa vizuri hapa, tutakatakata.
Ngoja, mi naomba hivi, yule mtu mkuu ambaye amekwisha kuhukumiwa hakuwa Yesu wala Roho, bali alikuwa Shetani ndiye alikuwa mkuu, alikuwa ameshahukumiwa.
Yesu kwa hivyo alikuwa anatabiri shetani. Shetani akaelezea watu habari ya hukumu.
Shetani ndiye aliyehukumiwa.
Maliza. Yeye anasema ni shetani na Yesu anasema ni msaidizi.
Inasema Inasema mwingine amesema huko juu msaidizi ni Roho Mtakatifu.
Naam. Alafu anasema ni shetani huyo Roho Mtakatifu.
Huyu msaidizi hata kuja kwenu, bali mimi nikienda zangu.
Naam. Hata kuja kwenu. Yesu anasema mimi nikienda zangu
Hapa zungumziwe ulimwengu, dunia, akhera, hapa duniani.
nitafanya nini?
Inasema nini? Bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
Huyu ni Yesu ndio anapeleka. Kwa hivyo Yesu anapeleka mashetani kwa watu. Ai, hiyo hatuwezi sema, hebu maliza.
Wacha nimalizie andiko.
Enda 11. Anaambiwa time imetosha kwa sababu tunaenda kusali. Wewe angalia.